Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Taarifa. Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 zitakazoshirikisha timu 4 kwenye mashindano ya CAF 2021 2022.
Wamethibitisha
Naomba nirudie. Taarifa kwa umma. Tanzania Football Federation TFF wameitoa hii leo. Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 zitakazoshirikisha timu 4 kwenye mashindano ya CAF 2021 2022. Timu 2 zitacheza ligi ya mabingwa Afrika na timu 2 nyingine zitacheza kombe la shirikisho Afrika. Hatua ya raundi ya awali itachezwa kati ya Septemba 10 mpaka 12, 2021 na marudiano kati ya Septemba 17 mpaka 19, 2021. Hatua ya makundi itachezwa kati ya Februari 11 mpaka 13, 2022. Nafasi hizo zimepatikana baada ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zilizokusanya alama nyingi zaidi kwenye viwango vya CAF.
rasmi sasa. Kwa hiyo ile nafasi ya nne bado kinyang'anyiro.
Inategemea sasa.
Na kinyang'anyiro chake ni kikubwa,
Inategemea na FA huku.
japo biashara inaonekana kuinyemelea.
Kwa hiyo FA ndio kuniambia biashara inaenda kuchukua FA hiyo?
Inategemea nimesema.
Ina depend na FA.
Aliyekuwa nusu fainali ni rahisi kumtabiria kuwa bingwa kuliko aliyotoka.
Of course.
Sawa.
Yeah.
Tunakubaliana eh?
Nakubaliana ndio.
Alotoka manake hayupo.
Timu 4 zilizosalia hizi zote zina uwezo kuwa mabingwa wa FA. Siwezi kusema leo hii Sahare All Star itakuwa bingwa. Timu yetu ya nyumbani haipo tena. Siwezi kusema hapa leo hii Mtibwa itakuwa bingwa wa FA, hayupo. Lakini nadiriki kusema Biashara anaweza kuwa bingwa, Azam anaweza kuwa bingwa.
Oh.
Simana midomoni kuna timu mbili tu, Simba na Yanga. Lakini mimi nadiriki kusema Biashara au Azam FC tena wanaweza kuingia fainali wao.
Ni taarifa nzuri, taarifa za upendo.
Taarifa nzuri hizi.
Taarifa za upendo hizi.
Sana.
Sasa wanasema ndo atushukuru sasa.
Utani wa jadi hauishi.
Hiyo huo hauishi.
Anasema ndo atushukuru sasa.
Hauishi. Huo hauishi.
Sasa kina nani nyinyi? Wakati wa kuwashukuru ni watu wa Libya. Timu zao kushindwa kufanya vizuri katika haya mashindano.
Na kutuachia sisi nafasi.
Lakini ni jambo kubwa zaidi nafikiri la kuzingatia hapa sasa sisi kama Tanzania ambao tunapeleka hizi timu nne kuendelea kuzikeep, kuzilinda hizo points na kuzilinda hizo timu nne ziendelee kushiriki mara kwa mara. Vinginevyo tutarudi kule kule kwamba tutasubiri aidha bingwa wa FA ama bingwa wa ligi ndo waende, kwa sababu kwa kipindi cha misimu kadhaa sasa hivi timu zimekuwa ni mbili tu ambazo zimekuwa zikienda na zinashindwa kufika mbali. Na kitendo cha kushindwa kufika mbali ndio inafanya pointi zizidi kupungua zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. As long as sasa hivi tumeweza kuzikeep hizo timu nne na tumezipata, tumezigombania, tumezipambania na tumezipata, basi hatuna budi kuzilinda. Kuzilinda kwenyewe ni kwenda kufanya vizuri, kumaliza katika nafasi, kuhakikisha timu hizi zinaingia katika hatua makundi, mashindano ambayo wanashiriki either ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, lakini pia wanamaliza nafasi nzuri kwa hizo hatua za makundi.
Lakini lazima tuwape pongezi Simba pamoja na Namungo, wamefanya vizuri katika mashindano haya.
Yanga pia amechangia.
Yanga naye vile vile amechangia, lakini Simba ndio chachu ya kuweza kufikia hatua hii ambayo tumefikia.
Yes.
Kwa hiyo lazima tuchukue fursa hii vile vile kuwapongeza Simba kwa ujasiri na kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Of course wametolewa, lakini wamefika hatua ambayo ni hatua kubwa na hatua ndefu, na ni hatua ambayo kwa soka la Afrika maana yake ni klabu ambayo inajiweza na ilijipanga vizuri msimu huu uliopita mashindano haya ambayo wao wameondolewa. Na bila shaka kama alivyosema Salama kwamba hata Simba ikijigamba kwamba kama sio sisi wengine wasingepata nafasi, wanaweza kasema hivyo kushauri wao ndio wamekuwa wamechangia kwa kiasi kikubwa kuzifanya timu za Tanzania kuweza kufika huko.
Jafari, sijui nchi yetu ina mentality gani.
Naam, naam.
Kama sio Al Ahly leo hii Zamalek Pyramids na sijui Al Ismailia na nyinginezo labda wasingekuwa wanaenjoy kile wanachokiona sasa hivi Misri. Lakini who cares? Nani ambaye anajali kule Misri?
Nobody.
Zamalek wakienda wanapambana.
Yeah.
Kama sio Raja Casablanca, huenda Wydad leo hii akina Msuvu angekuwa ni watu wa kawaida.
Of course unachosema ni kweli.
Wydad si wageni tu hawa.
Yeah.
Yaani Raja ni timu kubwa.
Wydad tunaweza tukasema huku labda Namungo.
Hapana, sio Namungo pasei, lakini Giant ni Raja.
Ni yes.
Yaani Raja ni timu kubwa ambayo points zake kila wakati ukifika kule, yani hizi timu zetu zinatakiwa zijue zinatakiwa zikalinde points hizi. Kwa sababu gani? Unajua zinakuwa zinapotea hizi nafasi. Kesho na kesho kutwa wanakwenda kushiriki shirikisho, wote wanatoka hatua ya kwanza. Wanakwenda ligi ya mabingwa, mmoja wapo labda anatoka hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza.
Anabaki anasalia mmoja, anakwenda ndo anafika labda robo,
Katika hizi nne.
Hatua makundi robo anatoka. Inakuwa ni inapungua.
alafu anatoka. Points zinakuwa chache. Simba Yanga wote wafike robo kwenda mbele, robo, nusu au fainali.
Yes, na kwenye hatua za makundi pia wamalize nafasi ya tatu.
Ehe, umeelewa? Hawa wako kwenye kombe la shirikisho nao waone wafike robo. Hizi points hatuzikosi msimu ujao.
Yaani kwa mfano
Maanake kama tukizilinda hizo tunaendelea tena kwenye system.
Tunaendelea tena.
yes, timu nne, lakini ikatokea kwa bahati mbaya hizi timu zikaenda, kwa mfano ndo kama msimamo ulivyo.
Yeah.
Yeyote atakayekuwa bingwa wa FA ni sawa, lakini akaenda Azam, akaenda Simba, akaenda Yanga, labda akaenda na Biashara. Kitakachoenda kutokea, hizi timu zinalazimika zimalize katika hizo nafasi kwa namna yote ile, kwa gharama, yani kwa gharama yote ile, ili kutengeneza mazingira msimu unaokuja ziende tena timu nne.
Pambana. Turudi tena.
Na ukiwa na timu nne, kama ndio ilikuwa ni biashara kuuza wachezaji wetu wa ndani tukawauze, watauzika. Lakini pia kama ni kujibrand kwa club as a club, waendelee kujibrand na kuongeza huo ujanja katika bara la Afrika. Leo hii niliwahi kusikia statement moja, na nafikiri inawezekana katika mentality ya hali ya kawaida inawezekana ikawa iko hivyo kweli, kwamba CAF pengine kama kuna timu ambayo inasikitika kutoka mapema katika mashindano ya ligi ya mabingwa basi ni Simba.
Ni Simba. Yeah, ni Simba.
Kuna ile vibe ambayo walikuwa wanapata kutoka mashabiki, lakini namna ambavyo Simba walikuwa wanaibrand timu yao katika uwanja wao nyumbani na kufanya kuwa kubwa na kuifanya kuwa ni timu ambayo inaweza kufanya chochote katika ardhi yake ya nyumbani, ilikuwa ni miongoni mwa statement kubwa ambayo Simba wamecommit katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa.
Si unaona hata kuna kipindi fulani walipunguza idadi ya mashabiki wakasema idadi waingie hawa, lakini baadaye waliongeza.
Lakini bado Simba wakaendelea
CAF wakasema tunaongezea idadi ya 10,000.
wakapa nafasi, kitu ambacho katika maeneo mengi bara la Afrika hakuna. Tanzania imeweza kuparticipate na kuonyesha iko kitu. Kwa hiyo nafikiri ipo haja ya hivi vilabu vinapopata nafasi vitengeneze mazingira ya kuwa timu bora na timu shindani katika haya mashindano. Changamoto sawa, tunajua haziwezi kucompete masuala ya kifedha na ya kiusajili kwa baadhi ya wachezaji na kwa baadhi ya vilabu kama vilabu vingine barani Ulaya, barani Afrika, lakini at least angalau wanaweza kuprove standard za wachezaji